Sukari yako hii hapa bana. Hii ndio sukari yako. Umeuza Jumamosi. Wananchi shilingi ngapi ameandika hapa? Eh? 3500. Hiyo ndio bei unayouzia watu sukari. Kwa Waite. Bwana Waite yuko wapi? Waite ameshakimbia, sio? Amepata habari anauza sukari 3500 kwa kilo. Aha. Anauza shilingi ngapi hapo? Basi mimi namwekea tu ushahidi. Mwambieni Waite aliyekimbia hii ndio sukari yake tumenunua hapa leo. Sasa biashara njoo. Haya, bwana mkubwa, hii duka nataka uweke utaratibu lifungwe. OCD naomba mtafute popote alipo huyu mtu mkamate.
2700.
1700?
2700.
2700. Leo mbona umeshusha kwa ghafla hiyo?
Hapana, ndio mimi siku zote.
Eh? Mbona unauza bana, ile plani yenu inasemaje? Taarifa yake inasemaje? Sukari yake kwa wapi? Haya mama. Sukari yako hii hapa. Sukari yako hii hapa. Umepima na bei yake hii hapa jana. Sio leo. Sisi tumekuja jana, tumekuja juzi, yaani tumenunua kilo 3 kwako. Jumamosi tumenunua, Jumapili tumenunua na jana tumenunua hapa. Sukari yako hii hapa. Na unauza shilingi 3300. Yaani watu wateswe na corona, wateswe na mafuriko. Ninyi mnaona raha gani? Yaani mnasikia raha gani kuongeza bei ya sukari hii? Wewe unauza sukari shilingi ngapi? Duka namba ngapi? 36, sio? Unauza sukari shilingi ngapi?
Kwa sasa sina sukari.
Eh?
Sina sukari.
Hauna sukari eh? Sukari imeisha lini?
Na muda kama imeisha.
Unaona kama?
Na kama wiki.
Kuna kama wiki moja. Aha. Hapa tumenunua sukari Jumamosi, Jumapili na jana. Imeisha sasa hivi. Hii sukari yako tumenunua jana hapa. 35 hii.
Jana mimi sikuwepo dukani, sijui aliuziwa na nani.
Eh?
Jana sikuwepo dukani.
Jana ukuwepo dukani? Sasa ulijuaje hamna sukari kama ukuwepo dukani?
Nimekuja nimekuta sina sukari dukani, haipo.
Umekuja lini jana?
Nimeingia asubuhi.
Ndio ukakuta hamna sukari. Sasa wewe ukajuaje kama ulikuja asubuhi, ulijuaje wiki mbili kulikuwa hamna sukari? Na tuliuziwa sukari hii jana hapa. Umesikia mama? Na tumeuziwa ni duka namba HDC KS 36. Tumeuziwa shilingi 3500 kwa kilo. Haya tuambie risiti yako, tuonyeshe risiti zako basi. EFD mashine iko wapi?
Mashine imeharibika.
Na jana tulikuja hapa tukaambiwa una mashine na ulisema imeharibika. Nimeandika hapa.
Ndio maana
Na ana mashine nani TRA. Hii huyu ni mtu wa pili ana mashine. Na unauza sukari 3500 tena. Hebu funga duka lako nani usije mkamate wewe.
Sasa.
Kwenye duka lako unauza jumla 143,000. Alafu leo asubuhi umesikia nakuja, baada ya kusikia nimeanza operation umepunguza, umeandika tangazo. Si umeandika leo?
Kweli ya Mwenyezi Mungu nimeandika leo. Naomba msamaha kwako mkuu.
Na mji mzima huu wa Hai malalamiko yao ni kwamba sukari zinazonunuliwa zinanunuliwa kwa bei ya juu kutoka kwa huyu bwana, sio? Nimekuambia ni usiuze sukari zaidi ya bei Sasa hivi kila sehemu ni mapigo.
elekezi.
Hamna amoni aibu. Mnataka nani kati yao? Kama rais amewaambia, waziri mkuu amewaambia, waziri wa viwanda na biashara amesema, mnataka nani awaambie muelewe? Malaika. Pamoja na hatua hizi mnazochukua kuhusu corona, mkisikia mtu amezidisha bei ya sukari 2700, huyu anataka kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Na niwaambie kwa dhati, serikali haijaleta corona, sio makosa ya serikali. Ramadhani ni ibada kwa Mwenyezi Mungu, watu wasamehewe dhambi zao. Watu wanatumia vigezo hivyo wanapandisha bei ya sukari. Alafu mnataka tuwachekee ninyi wafanyabiashara, mnajiita wafanyabiashara. Biashara gani mnafanya ninyi? Fedha ambazo mnapata kutokana na kudhulumu watu ni fedha za laana. Laana kabisa. Sasa wewe bana, waliopandisha bei, afisa biashara, waliopandisha bei ya sukari kwenye wilaya hii kutoka shilingi 2700 maelekezo ya serikali mpaka 3000, ni wafungie maduka mpaka watakapokuletea barua za kuambia kwa nini tusiwafungie maduka permanently. Lakini waliofikisha kuanzia 3000 kuendelea, maduka yasifunguliwe na dola itachukua hatua zake za kinidhamu kwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo polisi watasaidiana na TAKUKURU kujua nini wanapaswa kufanya. Na wakamatwe wote, tumewakamata wafanyabiashara 6. OCD kamata, weka ndani hawa, tuanze na hao watu hao.
Kwa majina naitwa Alfani Mohamed Swai kutoka kijiji cha Rondo. Kwa Kwanza mimi namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, kwa hatua aliyochukua ya kuhakikisha kwamba sukari iuzwe katika bei elekezi, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa tunanunua mpaka shilingi 3,600. Yaani ukienda dukani wewe kinachoambiwa unaambiwa wewe ni sukari unahitaji au unaeleza pesa. Pesa utakaoambiwa kama unayo uchukue, kama una basi urudi.